Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa kuketishwa. Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 6, Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Twende Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi yeye, Nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Na nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nisema hayo hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Inua mikono yako juu. Ukiwa umeinua mikono. Baba Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Mungu unayeleta pumzi, unayeleta uhai mahali ambapo hapana uhai. Na saa hii Mfalme, wewe ndiye uliyeleta uhai ukatufufua pamoja na Kristo. Baba, saa hii naita ufufuo wako, ufufuo wako, ufufuo wako, ufufue kazi zetu katikati ya miaka. Baba, tupe kuketi kwenye nafasi uliyotuandalia katika ulimwengu wa roho. Naiweka ibada hii mikononi mwako katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Taimba wimbo mifupa mikavu, ukiwa umekaa umetulia. Mifupa mikavu inaenda kuishi, wimbo imbwe. Wewe inua mikono yako juu namna hii.
Sikia, sikia habari,
Weka makofi yako namna hiyo.
habari njema yenye matumaini. Uwezo wa Bwana Mungu
Weka makofi yako.
unavyoyafufua matumaini. Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo wa Bwana Mungu unavyoyafufua matumaini.
Weka makofi kabisa.
Sikia, sikia habari,
Weka makofi kwa Yesu.
habari njema yenye matumaini. Uwezo wa Bwana Mungu unavyoyafufua matumaini. Mifupa, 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 mifupa ya wafu inakuwa hai. Mifupa,
Iwe na minofu, iwe na mishipa, iwe na pumzi, iweze kuishi Ezekieli.
Bwana aguse biashara yako. Punga mikono yako juu kabisa. Beroya, punga mikono yenu juu.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Inua juu kabisa. Inua juu kabisa. Inua juu kabisa.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Inua juu kabisa.
Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai.
Yako maajabu.
Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai.
Hata hapo wewe
Hata wewe leo hii
unaweza kutabiri, jamani, hata wewe hapo leo
unaweza kutabiri. Hata wewe leo hii
unaweza kutabiri.
unaweza kutabiri.
Mama, tabiri ndoa yako, baba, tabiri ndoa yako leo,
Tabiria, tabiria,
kama ina matatizo,
Mungu atayaondoa.
Punga mkono wako kabisa.
kama yapo matatizo, oh, tabiri ya mitihani,
Mungu atasimamia. Tabiria,
tabiri ya mitihani,
tabiria,
hata kama ni migumu,
Mungu atakuonyesha.
hata kama ni migumu,
Mungu atarahisisha.
tabiri ya uchaguzi,
Tabiria,
tabiri ya uchaguzi,
tabiria,
hata kama huna pesa,
Mungu atasimamia.
hata kama huna pesa,
Mungu atakushindia.
tabiri ya kazi yako,
Tabiria,
Inua mikono yako juu.
tabiri ya kazi yako,
tabiria,
hata kama hujapata,
Mungu atakupatia.
kama kuna matatizo,
Mungu atayatatua.
tabiri uchumba wako,
Tabiria,
tabiri uchumba wako,
tabiria,
bado haujachelewa, bado ni mapema mno.
Mungu atakusikia. Mungu atakuonyesha.
Tabiri biashara yako, tabiri biashara yako,
Tabiria, tabiria,
kama inasuasua,
Mungu atasimamia.
itakuwa hai tena.
Mungu atasimamia.
Oh, nani kama Mungu wa
Inua mikono yako juu.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Twende juu, twende juu. Juu.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai.
Yako maajabu.
Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai.
Makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Asante. Biblia inasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Bwana hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha. Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha. Hushusha chini tena uinua juu. Bwana humwinua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye tabu, na kumpandisha kutoka jaani ili amketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Kwa leo tunapoongelea kuketishwa, Biblia iko wazi na imeeleza kwamba Kristo Yesu ametufufua, au Mungu ametufufua pamoja na Yesu. Na Biblia inasema Bwana alipotufufua akatuketisha pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Maana yake Yesu alipoketi ndipo na sisi tumeketi. Kwa wale ambao tumefuatilia ibada hii toka wiki iliyopita, leo tunapokwenda kuhitimisha zoezi la kuketishwa, maana yake hapa hautajiketisha bali utaketishwa. Wingu linatembea. Nasema wewe hautajiketisha bali utaketishwa. Kama kuna watu walikuchagulia mahali pa kuketi, leo Yesu amenituma anakuandalia mahali pa kuketi ili ukirithi kiti cha utukufu na heshima. Tumesoma Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kipindi hiki wana wa Israeli wako wa mishoni Babeli, wamepitia mambo magumu miaka 70. Bwana analeta neno la matumaini. Kipindi hiki anamuonyesha mtu wa Mungu katika ulimwengu wa roho hali za watu zilivyo, na Bwana amenionyesha hali za watu zilivyo, na kwa sababu ya hali ulionayo leo naleta ujumbe juu yako. Bwana anakwenda kufufua na kuketisha mahali ambapo amekuandalia uketi. Kwa mahali hapa Bwana akamwambia mtumishi, je, mifupa mikavu hii unayoiona inaweza kuishi? Je, biashara hii ya ndugu huyu inaweza kustawi? Je, huyu mama na hali yake alionayo anaweza kuinuka? Maana yake mtu wa Mungu alionyeshwa kwanza hali za watu zilivyo kwanza za kukatisha tamaa. Inawezekana kabisa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, hali yako unaiona, hali yako unaiona, haionyeshi mbele. Nataka nikutie moyo, Bwana anajua mbele yako anakwenda kufanyia mema. Anasema nayajua mawazo nayowazia. Tembea na wazo la Mungu. Nasema tembea na wazo la Mungu. Wazo la Mungu ni neno la Mungu. Kwa watu hao walikuwa na hali mbaya, lakini mtu wa Mungu akapewa cha kufanya, akamwambia wasemee neno. Na Bwana leo amenipa neno la kuketishwa toka kwenye mavumbi, toka kwenye umaskini, toka kwenye magonjwa, toka kwenye madeni. Leo unahamishwa na uketishwa mahali ambako Yesu amekuandalia. Kumbukumbu la Torati 15:4, hata kwa maskini katikati yetu. Kwa lugha nyingine, kiti ambacho unakwenda uketishwa, Wewe na mimi katika ulimwengu wa roho sio kiti cha magonjwa wala kiti cha umaskini, bali ni kiti kilichobeba heshima na utajiri kwa ajili yako. Zipo kanuni nne za jinsi ya kuketishwa kwenye kiti cha heshima na utajiri. Kanuni nne. Jambo la kwanza, ombea macho yako ya rohoni yatiwe nuru ili upate kuona kiti cha heshima katika ulimwengu wa roho kabla ya kudhihirika katika mwili. Ombea macho yako. Bwana alimuonyesha nabii Ezekieli mwisho wa mateso ya Israeli, mwisho wa mwisho wa hali zao, anamuonyesha mbele katika ulimwengu wa roho. Kwa hili na wewe uweze kuketishwa kwenye kiti, lazima kwanza macho yako ya rohoni yakione. Je mama, je dada, unaona nini? Waefeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Maana yake Mungu alete ufunuo. Mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli hapa anapokea ufunuo. Watu wako Babeli, lakini anawaonyesha maisha ya Israeli. Watu wako Babeli, lakini anawaonyesha waendako. Inawezekana hata sasa uchumi wako uko chini, lakini mimi nataka uone uchumi mkubwa ukiwa kwenye mikono yako. Bwana akamuonyesha bonde, Bwana akamuonyesha biashara, Bwana akamuonyesha familia, Bwana akamuonyesha ndoa ambayo iko scattered, hakuna matumaini. Wako watu ambao nafasi zenu zimeondolewa, walishaondoa kiti, huna kiti. Leo nakurudishia kiti kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kupindua. Narudia, Bwana anakwenda kupindua wale waliokupindua. Bwana anakwenda kuwaondoa wale walioketi kwenye nafasi yako, hawataketi tena. Akamwambia, waambie neno hawa watu. Naye akawaambia neno sawasawa na Mungu alivyomwamuru. Ibada ya leo haihitaji ujuaji. Ibada ya leo inahitaji ulisikie neno ambalo hujawahi kulisikia. Bwana asifiwe sana. Fungua Ezekieli 21 mstari wa 27. Bwana anasema nitakipindua, nitakipindua hiki nacho akitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Ezekieli 21:27. Kwa ibada ya leo tunakwenda kupindua vigoda walivyoweka kwenye maisha yako, viti walivyoweka kwenye maisha yako. Walikuwekea kiti wakakumiliki, leo hicho kiti kinakwenda kupinduliwa. Kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya utumishi wako, maana munaitia jina la Bwana. Leo natangaza mapinduzi. Hiyo miungu iliyomiliki maisha yako, hiyo miungu iliyokamata uchumi wako, leo inapinduliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Naiona kesho yako tokea leo, naiona furaha yako tokea leo. Wale waliokamata kesho yako leo wanakwenda kuiachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narudia, waliokamata kesho yako, waliokamata furaha yako, waliokamata mikono yako, wakaweka vigoda, leo natangaza mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Watapinduliwa, watapinduka, wao na waganga wao, wao na mizimu yao. Yoyote aliyekaa kwenye nafasi yako leo anapinduka. Narudia mara ya tatu, yoyote aliyekaa kwenye kiti chako kwa mizimu, kwa matambiko, kwa kafara zake, leo anapinduliwa. Bwana huinua mnyonge, wanyonge wanainuka siku ya leo. Bwana huinua maskini, maskini wanainuliwa leo.
Hutakaa kwenye kiti cha babu yako, hutakaa kwenye kiti cha bibi yako, hutakaa kwenye kiti cha mjomba wako. Atake astake, leo anapinduka. Ombea macho yako ili uone sawa sawa. Mithali 23 mstari wa 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana mtu wa Mungu alionyeshwa. Kanuni ya pili, kamata nafasi ya kiti cha heshima kiroho kabla ya kuketishwa. Utaniuliza, mchungaji, na kamataje nafasi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Yabes alipotambua nafasi yake, akaachana na kiti cha mama yake, akaachana na kiti cha baba yake, akaomba kiti. Tusome pale. Akaomba kiti. Naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mamaye akamuita jina lake Yabes, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabes akamlingana Bwana, maana yake akamuomba Mungu wa Israeli. Akasema rau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Huyu ndugu alizaliwa kwenye hali ya huzuni, maisha ya huzuni, familia ya huzuni, kila kitu chake kilikuwa ni cha huzuni. Na mama yake akaona isiwe tabu, akampa jina la huzuni. Kama unavyoitwa majuto, unavyoitwa shida, unavyoitwa tabu, unavyoitwa kibakuli, ni majina. Huyu ndugu Yabes akapewa jina lenye maana ya huzuni. Lakini Biblia inasema alipomjua Mungu, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, hili jina sikai nalo tena, sikai nalo tena, sikai nalo tena. Na jioni leo kataa jina la magonjwa, kataa kuitwa mgonjwa, kataa kuitwa fukara, kataa kuitwa maskini. Akalikataa lile jina. Kwenye Biblia kuna watu ambao hali zao ziliwabeba wakatambulika hivyo kwa sababu ndivyo viti walivyokuwa wanakalia. Kuna mtu mmoja anaitwa maskini Lazaro. Kiti alichokalia ni cha umaskini, kikamtambulisha kwa watu wote kwamba yeye ni maskini. Kuna dada mwingine alikuwa anaitwa Rahabu, kiti alichokalia kinaitwa kahaba. Kwa watu wakafuta jina la baba wakamuita Rahabu. Kwani hujui Rahabu? Ndivyo Biblia inavyomwandika. Kwa unaweza ukaona kiti ulichokalia ndicho kinachoeleza wewe ulivyo. Kwa inaweza likawepo jina lako hapa, alafu mbele sifa ya kiti. Kiti kinaamua maisha ya mtu yaweje. Nilifundisha wiki iliyopita. Haleluya. Unanielewa? Kwa leo tunapoenda kuomba Mungu tunakataa kwanza. Lazima ukatae. Katika nchi yetu tuliketishwa kwenye kiti kinaitwa umaskini. Kwa anasimama kiongozi anasema sisi ni maskini, watu wa dunia ya tatu, na watu wanapiga makofi. Jioni ya leo sisi wa maskini wala watu wa dunia ya tatu, sisi ni watu wa dunia ya kwanza ambayo Mungu aliumba kwa ajili yetu. Yabes alikamata nafasi ya heshima kabla ya kuketishwa kwenye kiti cha heshima. Anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Baba, nataka na mimi niyo miongoni mwa watu wanaoheshimika. Nataka wewe dada, wewe miongoni mwa watu wanaomiliki mali, wanaomiliki utajiri, watu wanaoheshimika, mmojawapo uwe wewe. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Mama omba, dada omba. Unataka uwe nani? Uniombe dada, uniombe mama, nami nitakupa. Unataka uwe nani? Mambo ya kunyamaza, watu wakakupeleka wanakotaka, sasa yamefika mwisho. Kila mtu pata ufahamu, uwe na macho ya rohoni, uione future yako, uione mbele yako. Omba kwenda unakotaka kwenda. Yabes aliomba, matokeo yake akawa na heshima, akawa tajiri.
Akawa na ozi. Ozi maana yake miliki mali nyingi kuliko ndugu zake wote. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Ndani ya wokovu kuna kiti ama kuna viti. Ukisoma Biblia inataja viti mbalimbali. Ukienda Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 19 kuna viti 7. Ufunuo 5:9-12, viti 7. Kwenye wokovu katika Kristo Yesu kuna aina 7 ya viti ambavyo tunavipata kwenye maandiko matakatifu. Kiti cha kwanza, Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme. Kiti cha kwanza ni kiti cha ufalme. Wewe ni mfalme. Oho. Ukawafanya kuwa ufalme. Kwa wewe hata ungekuwa umezaliwa kabila gani, ukoo wako, natangaza leo Bwana amekufanya wewe kuwa ufalme. Kuwa ufalme. Soma Kiswahili vizuri, kuwa ufalme. You are a kingdom. Ufalme, kuna ufalme na kuna mfalme. Wewe ni ufalme. Maana yake ndani ya ufalme kuna umiliki wa watu, ardhi, anga, bahari, maji. Kwa sababu wewe ni mfalme, maana yake una eneo lako. Ukifika wewe ni mfalme. Aliye na ufalme anaye mfalme, na Yesu ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Akikaa ndani mwetu, kila unapokwenda wewe haukai kinyonge, unakaa kifarume farume. Na kusomea Biblia, ukawanunua watu, ukawafanya kuwa ufalme. Kwa maana yake wewe una kiti cha ufalme. Kiti cha pili ni kiti cha ukuhani, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Ufalme unamiliki, ukuhani unaabudu. Maana yake wewe una mambo ya kiroho ambayo Mungu ameyaweka ndani mwako yanayofanya ufalme umtii Mungu. Ukawafanya kuwa ufalme kwa Mungu wetu, nao kwa sababu ya ufalme na ukuhani wanamiliki juu ya nchi. Mstari wa 11, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote ya kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 10,000. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea. Kiti cha tatu kinaitwa uweza. Wewe ambaye ulikuwa uyawezi, sasa Bwana amekupa kiti, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Haujiwezeshi. Kiti cha uweza. Mimi nafundishwa hapa na kufundisha. Nimesema kiti cha kwanza ni kiti cha ufalme. Kiti cha pili kiti cha ukuhani. Kiti cha tatu ni kiti cha uweza. Luka 9:1, akawaita wanafunzi akawapa uweza, kupokea uweza. Kiti cha nne utajiri. Kiti cha utajiri, uweza na utajiri. Ndani ya ufalme kuna utajiri. Wagalatia 3:13-14, baraka ya Ibrahim ni baraka ya utajiri, na Kristo alifanywa laana ili wewe na mimi tuwe matajiri. Kiti cha tano, kiti cha tano ni kiti cha hekima. Mungu anakupa hekima. Kiti cha sita, kiti cha nguvu. Kiti cha saba, kiti cha heshima. Kiti cha nane, kiti cha utukufu. Kiti cha tisa, kiti cha baraka. Hivyo viti imeandikwa Ufunuo 5:9 hadi 12. Kwa ndani ya wokovu lazima uhakikishe una kiti cha ufalme, uhakikishe una kiti cha ukuhani, uhakikishe una kiti cha uweza, una kiti cha utajiri, una kiti cha hekima, una kiti cha heshima, una kiti cha nguvu na kiti cha baraka.
Kwa leo tunapomwomba Mungu atuketishe wapi? Biblia inasema Yabes alikuwa na heshima. Maana yake Bwana alimuondoa kwenye kiti cha kudharauliwa akamweka kwenye kiti cha heshima. Na leo wewe na mimi wekwa kwenye kiti cha heshima. Huwezi kupelekwa kwenye kiti cha heshima kama haukuwa kwenye kiti cha kudharauliwa. Kanuni ya tatu, mengine utayasoma humo. Tambua thamani ya kiti cha heshima unachopaswa kuketishwa kwako, kitolee sadaka sawa sawa na thamani yake. Unatamani kuwa rais wa nchi. Hakuna mtu wa Mungu aliyeenda kwenye nafasi bila kuiona. Ndio maana ukisoma habari za kina Danieli, walijilinda hawakujitia unajisi ili wafike. Danieli 1:8 alisema waliazimia moyoni mwao kuto kujichafua. Walikataa aibu, wakalinda heshima ili wafike. Danieli sura ya 6 alikuwa tayari kutupwa kwenye tundu la simba, lakini asipoteze nafasi yake. Danieli sura ya 3 akina Shadraka, Meshaki na Abednego, Hanania, Azaria na Mishaeli walitupwa kwenye tanuru la moto. Wakawa tayari kuingia kwenye moto, lakini sio kumpoteza Mungu ambaye amewapa kiti. Bwana anakuonyesha nafasi. Daudi anasema katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 hadi wa 24, anasema sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka isiyokuwa na gharama, isiyokuwa na thamani. Kuna sadaka ya bora liende na kuna sadaka ya thamani. Sadaka ya thamani inakamata nafasi ya thamani. Narudia tena, sadaka ya thamani inakupa nafasi ya thamani sawa sawa unataka kwenda wapi. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekuonyesha itolee sadaka, kwa sababu na wenzako upande wa giza. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa farasi, wanakamata nafasi kifarasi farasi na kimagari magari, na wewe kamata nafasi kwa jina la Bwana. Nafasi unayotaka kuketishwa umeshaiona iko hapa. Thamani yako unaijua, mshahara wako unaujua. Kama nafasi yako ni ya dhahabu, nenda kidhahabu dhahabu. Kuna nafasi ambazo lazima ugharimike. Vijana hao watatu, Anania, Azaria na Mishaeli, Danieli sura ya 3 mstari wa 1, walitoa miili yao. Sio kama unaelewa. Walitoa miili yao kuchomwa moto. Danieli sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 30. Tunapishana kidogo kwenye ulimwengu wa roho. Uliwekwa moto na ikawekwa sanamu ya dhahabu ya mfalme. Wakachagua moto, wakakataa kuabudu sanamu. Sio kama unaelewa kwamba hilo ni sadaka. Sio kama unaelewa kwamba ni sadaka. Kumbuka walikuwa ni wakuu wa wilaya. Wakaita maofficers, maamiri, zikapigwa santuri, zomari na namna zote za ngoma. Mfalme akasema kila atakayesikia santuri ya zomari na ngoma ainame aabudu sanamu yangu. Vijana watatu wanaojua thamani ya Mungu wao kwenye nafasi walikataa. Danieli 3:16 soma. Wakamwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia, Mungu aliyetupa nafasi, aweza kutuondoa ama kutubakiza. Kwa nafasi yako ya biashara haimtegemei mandondo, haimtegemei babu yako, inamtegemea Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nenda kwa thamani ya kifalme. Wakatoa miili yao. Si kwamba moto walikuwa waoni, na shetani ni muuni. Biblia inasema wale waliowabeba, wale akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati wanawarusha kwenye moto, hawa moto, miali ya moto inawaua. Maana yake ni nini? Moto ulikuwa ni mkali, iliwaua hawa ili watu wasije wakasema ni moto feki.
Hawa wakafa, hawa wakatumbukia. Waliotumbukia ziliungua kamba, wao wakang'aa. Nami natangaza, unakwenda kung'aa, unakwenda kung'aa. Heshima yako inakwenda kurudi, heshima yako inakwenda kurejea. Watake wastake, leo waliokutupa watakupigia saluti tena. Mfalme Nebukadneza akastaajabu, akapiga kelele, akasema, jamani, je, hatukutupa watu watatu? Mimi naona wanne. Maana yake hatuko peke yetu, tunaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, katikati ya miungu. Biblia inasema akapiga kelele, akasema, enyi watumishi wa Mungu, tokeni nje. Aliwatupa kwa neno, akawatoa kwa neno. Na wewe alikutupa kwa neno, leo nakutoa kwa neno. Mama, baba, inuka, huu ni wakati wako wa kuinuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Walikutupa kwa neno, liko neno litakutoa leo. Ndio hili ninalokufundisha. Wakajitoa miili yao. Tusome pale, Nebukadneza anasema hivyo, walijitoa miili yao. Anakasema aimidiwe Mungu wa Shadraka. Angalia Danieli 3 mistari ya mwisho pale. Maana inawezekana wewe ni kama ni sadaka ile, ni sadaka kuliko hela ile. Haleluya. Wakajitoa miili yao, wakaligeuza neno la nani? La mfalme. Danieli 3, nikusomee kidogo pale, mstari wa 26 mpaka wa 30. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walipokusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa zao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao. Come on. Wakati wengine hawaoni, Mungu aliona ni sadaka ile. Walijitoa miili yao, wakakataa kuabudu Mungu mwingine. Na wewe baba, mama, angalia thamani ya nafasi ambayo Mungu anakupa. Nenda kajitoe sawasawa na thamani ile. Kiti cha ufalme wowote duniani kinawekwa na damu za watu. Hawa satanism hawa, waabudu shetani hawa, wanafanya makafara, wanaua watu. Na wengi mnafahamu, hata machifu wetu wa zamani alipokuwa anakufa alikuwa anazikwa na mtu aliye hai. Kwa kama anazikwa na mtu aliye hai, maana yake ni sadaka ya mtu. Kwa lugha nyingine, kila kabila ya mwanadamu ambaye ametokana na vile viti vya machifu, nyuma yake kuna damu za watu. Ndio maana Yesu anapokwenda kukomboa anaanzia kwenye kabila, ili usidaiwe damu wanarumango. Kwa mahali hapa damu, kiti kinadai damu. Na wao wakaitoa miili yao kuwa sadaka. Walipotoka ndani ya ile tanuru, walipewa nafasi kubwa zaidi. Na Mungu leo akupe nafasi kubwa zaidi. Ukitaka kiti cha uza mchicha, toa kiti cha mchicha. Maana yake ni nini, mchungaji? Tunataka kutoka kwenye viti vya unyonge. Sio kila mtu amelogwa, kuna wengine hawajitambui. Bwana alishafungua mlango. Wewe ni kama Yabesi, historia unaisoma kwenye Biblia, lakini umekaa umeng'ang'ania kiti cha kwenu, utakufa nacho. Bwana akamwambia Ibrahim, toka katika jamaa yako. Kwa mtazamo wa kikabila kabila na kiukoo ukoo utakusumbua. Thamani ya kiti. Daudi anamwambia yule ndugu, sitamtolea Mungu sadaka isiyolingana na thamani ya kifalme. Biblia inasema tumepewa ufalme.
Si ndio? Sadaka ya ufalme ni ng'ombe, sio mbuzi wala kuku wala njiwa, ng'ombe. Ndio Biblia inavyosema. Hakuna mfalme mtoa kuku, mfalme anatoa ng'ombe. Baada ya ng'ombe anatoa mtu hapo sasa. Maana sadaka kubwa ni ng'ombe katika wanyama walivyokuwa wanafanya kipindi hicho. Soma Biblia vizuri uangalie. Ndio maana Elia Mtishbi, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, alipeleka ng'ombe, hakupeleka mbuzi. Kwa sababu alikuwa ana raise upya kingdom. Alikuwa ana establish tena ufalme wa Israeli uliokuwa umeparanganyika kwa kuabudu miungu. Na kufundisha awareness. Unataka kukaa kwenye nafasi ya thamani, nafasi ya heshima, kuna heshima yake. Ndugu zangu, ukikaa na watu kuna mwanga, si ndio? Kuna mwanga na kuna mshirikina, ni watu wawili tofauti. Mwanga anahangaika hangaika tu, kikaanga tu maini pale anaona wivu. Huyo mwanga anatoka kwenye milango ya watu kutia giza, basi mwanga tu. Lakini mshirikina anadili na issues. Umeweka kiwanda anaroga, unaweka biashara anaroga, anakushirikina. Mko wote lakini anakushirikina. Faida anapiga yeye, wewe unakula hasara kwenye mlango wako. Huo ni ushirikina. Unapatikana wapi? Kitabu cha Hesabu sura 22, sura 23, sura 24, sura 25. Mfalme Baraki na Baramu walikuwa washirikina. Wanaozuia future ya watu, wanazuia mbele kwamba huyu asiende, wanamwekea kauzibe. Kauzibe kanawekwa kwa maneno na sadaka. Na mara nyingi viti vinavyokamata watu kwenye mji huwekwa marangoni. Narudia, viti vinavyokamata watu wasimiliki uchumi ndani ya nchi, ndani ya mji, vinawekwa kwenye marango ya mji, haviko pembeni watu wanakopita. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13, kiti kwenye marango. Tunaona pale kwenye lango la mji wa Yerusalemu wazee wa mji 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya waliweka kiti kukamata uchumi wa wana wa Israeli. Kwa lugha nyingine, waliweka matambiko, waliweka kafara zao kwenye marango. Kwa wakaikamata nchi kwenye marango yake, wakaweka zuio. Ukienda kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 3, Paulo anamwambia nimekuacha Krete ili uweke wazee kwenye kila mji. Hawa sio wazee wa kanisa, ni wazee wanaolinda mji. Na yasema haya ili mjue tunakoelekea. Niliwaeleza kwa nyinyi ambao mko Tanzania, rango ambalo limeshikilia nchi hii liko mlima Kilimanjaro. Simungunyi maneno. Kwa kama unataka ufalme wako uwe dhahiri katika nchi hii, pambana na kilele cha mlima Kilimanjaro pale lilipo limwenge la uhuru. Bahati nzuri Mwalimu Nyerere alikuwa wazi kabisa, anaeleza walivyopata uhuru. Walimpeleka Bagamoyo, akaruka kaburi pale, tambuka, akatambuka. Tulipata uhuru tokea Bagamoyo kaburini. Au umesahau nyinyi? Google speech za Mwalimu. Kwa ina maana kwa lugha nyingine unatembea kikaburi kaburi. Kwa kaburi likaamua twende kushoto, tunaenda. Walipomaliza pale kuna mambo mengine yalifanyika mpaka tukapata na huo mwenge ukapelekwa pale juu. Come on. Hiyo ni dunia, ulimwengu wa roho. Kwa dunia inatawaliwa kiroho kwanza. Upande wa giza wana mambo ya rohoni, na upande wa Mungu tuna mambo ya rohoni. Tulio upande wa Mungu tushughulike na kwetu. Ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Hapa hakuna kosa. Nafundisha watu wangu. Sasa wewe ukiendaenda kitanzania Tanzania umekwisha. Halafu hata jina lenyewe Tanzania unajua maana yake? Tanza, Tanganyika, za Zanzibar. Aliyebuni jina akaweka jina lake Idrisa. Ya mwisho a Amadia. Dini. Unaelewa maana yake? Hujaelewa mpaka hapo? Kwamba lenyewe jina lile lina mushkeli ndani ya mushkeli.
Kwa unapojihesabu wewe ni Mtanzania, umekaa kiti cha Watanzania, shughulikia kwanza na kilichomo ndani ya hayo majina. Ibara libi litanyinalio. Kawaulize wanaojua. Jina baya linamuua aliyelibeba. Na leo Bwana akupe jina jema, jina jema, jina jema. Wewe sio Yabesi, wewe sio Yabesi, wewe sio Yabesi. Wewe ni baraka, wewe ni uweza, wewe ni heshima, wewe ni kibali, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Nisipoyasema haya tutapiga rami wanangu. Ni heri niyaseme ili ujue kuomba. Omba. Omba. Yeremia 22:29-30. Nchi isikie neno la Bwana, semesha ardhi. Usifanye masiara wewe. Tunaweza tukawa kwenye kinywa cha mamba, hatuna habari. Naongea na waombaji, siongee na mzururaji. Kwa lango hilo tulishughulikie. Sikurupuki na kutajia vitu na vipo kwenye mtandao. Kama wapigania uhuru walianza na Mungu Ibangwise na Mungu Mukuna, tunawezaje kupona sisi tuliopata maji ya uhuru? Lazima kwanza tumwambie Bwana, Tanzania hii tunaikomboa kwa damu yako Yesu. Tunakomboa uchumi wake, tunakomboa watu wake. Kwenye lango la Kilimanjaro pale pale tunapasemesha, kadiri Mungu anavyokujalia unashusha kila kitu. Hakuna muujiza wa bure. Unaelekea wapi? Haya mambo magumu, lakini nakufundisha. Kiti cha pili kilichoshikilia nchi kiko Lindi. Lindi, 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 Lindi. Kiti cha uchumi kiko Lindi. Sehemu moja ukienda Lindi inaitwa Radio One pale. Kuna mafuta, kuna gesi, tumekamatwa pale. Unataka uchumi, piga Lindi, piga Lindi, piga Lindi. Tunaiambia na ijulikane leo, Lindi wataachia, Lindi wataachia, Lindi wataachia. Unapiga kiti. Kunaongea na mtu ambaye anataka kutoka kwenye umaskini ambao tumemezeshwa since 1960 something. Tunatokaje kwenye malango yale? Lazima mlango tuupige teke. Usiimbe wimbo watu wanaoimba, imba wimbo wako. Ananielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ulioko Dar es Salaam hapa tulipo kuna lango la mji. Lango la mji wa Dar es Salaam unaanza kuomba Selander Bridge. Uchumi huko Oysterbay, huko Msasani, huko wapi? Si ndio wakubwa wanakokaa? Darajani. Kwa mfuga mbwa huko mambo mengine. Do you understand? Wote wanakaa kule, wanapita pale. Wenye mji wao wakaweka tambiko pale, wakafunga mji. Ukipita pale unapita kwenye lango la Pelatia mwana Benaya. Walikuwa wanapita wanaingia ndani ya mji wanazurura, hakuna kitu. Naongea na waombaji leo mimi. Sitaki mambo ya haraka haraka. Najua kuhubiri na najua kufundisha. Hapa nafundisha na kutia vitu kichwani. Sio kaondoka hapa ukautafuta utajiri kwenye koti, kumbe haujaingia. Tajiri ni wa kiagano, umaskini ni wa kiagano. Omba wewe mtu wa Dar es Salaam, unaanza kukunguta Selander Bridge. Unainyang'anya miliki yako, unainyang'anya uchumi wako, unainyang'anya watu, unainyang'anya kila kitu, unaisemesha Selander Bridge kama Mungu aishivyo. Wewe ni daraja tu, nami nakupita kwa daraja la Bwana na miliki uchumi wa Kariakoo wa rarara. Unaomba namna hiyo, sio kunyamaza kama hata uchumi. Kwani wala hawakwenda kurogea kwenye mtaa, walikwenda kwenye lango. Lango la Ubungo, stendi ilikuwa Ubungo, sasa hivi kwa Magufuli kule juu. Watu wanakoshuka wanakamatwa pale. Unapoomba kwa ajili ya jiji, anzia stendi ya Magufuli, kamata uchumi kuanzia hapo. Wanaotoka mkoa wanapita hapo, wanaotoka nchi za nje wanapita hapo kwa mabasi. Wananzengo wameweka kiti. Milango ya kuzimu ndio naitaja, haitalishinda kanisa. Sasa wewe unaanza kukemea milango ya kuzimu, na kemea milango ya kuzimu, na kemea milango ya kuzimu. Upi mwanangu? Kuzimu ya wapi? Ya Dar es Salaam, ya Tanzania, ya Uganda, ya Kampala. Kila mji una milango yake ya kuzimu. Kwa pale kuna mlango wa kuzimu, ushughulikie. Unanielewa? Shughulikia mlango. Tulishukia Ubungo wewe. Wengine mlishuka na treni. Wako makini kuliko unavyofikiria wewe. Niliwaeleza wiki iliyopita Kinondoni, nenda Mwanamboka.
Kuna lango pale linakamata watu wa Kinondoni. Mwenge roundabout pale, shughulikia. Naongea na watu waombaji, siongei na mtu ambaye amekuja kuombewa na mchungaji Katunzi. Naongea mtu ambaye anaweza akasimama kwenye nyumba yake akaomba, akaweka biashara yake akaomba kwenye eneo lake. Huyo ndiye nayeongea naye kwanza leo. Bwana sifiwe. Mathayo 16, 18, 19, milango ya kuzimu. Temeke, Temeke hospitali. Wewe si uko Temeke, Temeke hospitali. Mnakoshukia pale stereo stereo, Temeke, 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 mnaanza kudakwa pale na wakina Pelatea mwana Benaya. Pita kiroro mahali pale. Nasema pita kiroro mahali pale. Pale Temeke hospitali pale. Lango linalofunga watu. Kigamboni mji mwema. Kigamboni mji mwema. Unataka uikamate Mkuranga, nenda Kongowe, ndio lango lake. Tunapotaka kuukamata huu mji kibiashara, kiutawala, lazima twende kwenye malango. Narudia, kama unataka kukamata mji wowote unaoendea kufanya biashara, anza kutafuta malango yake, usianze kufanya biashara. Wengi tumekula hasara. Tunafika wanakukaribisha, unaweka mtaji unaenda, unaweka kila kitu kinaenda. Kila eneo ambako unaona kuna riziki, fahamu kuna mlango. Kwani tunaumia? Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ni Mungu, akawaacha. Unapoomba fahamu kuomba. Mchungaji anayajuaje? Kwa nini nimesikiza Mwalimu Nyerere kwenye speech yake? Ilikuwa inanijenga kiroho. Nilikuwa natafuta tulipataje uhuru. Aliyepewa kuchagua jina, aliyeshinda aliweka vile vile. Ni clip ipo kwenye nani? Kwenye mtandao, kwenye YouTube. Kaangalie, sio swala la kusema mchungaji anaongea. Na anaeleza tulipataje jina walichagua. Yeye akaweka Tanganyika, Tanga, Zanzibar. Akaongeza jina lake Idrisa, akaongeza na dini yake ya Hamadia. Nafikiri Wahamadia mnawajua wapo. Kwa wako kwenye ile jina. Kwa hiyo ukisema Tanzania na kuinua na Hamadia na muinua. Unaelewa? Kwa haya mambo ni ya kiroho. Narudia, haya mambo ni ya kiroho. Sasa sisi ambao ni wa rohoni tunafanyaje? Ndio maana hapa ni kama naongea vile. Nataka tutoke kwenye utumwa, kukaa kwenye makoti ya wachungaji wakati ya muombi. Unafanya biashara maeneo gani? Ukonga, Mzambarauni. Jiulize kwa nini panaitwa Mzambarauni? Mburahati, kwa nini panaitwa Mburahati? Lango la Mburahati liko wapi? Panaitwa Mabibo. Mabibo. Kwa nini paitwe Mabibo? Jina lile la ubatizo lina Mabibo. Ukisema Miande, Miande ni jina na yenyewe ni lango la kijiji. Kwa uwezi kumiliki kijiji kama usiposhughulikia lango la Miande, liko shuleni hapo nyuma hapo. Ndio maana tulipojua tukashughulika, tukapambana, tukapewa jina letu, mlango wetu unaitwa mlango wa Katunzi, huko pale. Kwa sije kafikiria tumepata mtaa bahati mbaya, tumepata mtaa kiroho. Kwa na wewe Mungu akubadilishe mtaa kiroho. Usikae kwenye mtaa wa mfuga mbwa. Si kama unanielewa. Kila kijiji kina mwenyekiti. Kila mtaa una mwenyekiti. Kwani uelewi? Kaulize wachawi wana mwenyekiti wao. Nasema kawaulize wachawi wana mwenyekiti wao mtaani. Unanielewa vizuri? Kawaulize kama ukibahatika kuwaona. Wachawi wana mwenyekiti wao wa mtaa, wana mwenyekiti wao wa kitongoji. Na wewe leo na kuweka uwe mwenyekiti kwenye mtaa wako. Kwa jina la Bwana, mtaa wako utatawaliwa, mtaa wako utaongozwa, mtaa wako utafanya biashara. Kwa jina la Bwana, wewe ndiye mwenyekiti, weka kiti. Nasema wewe ndiye mwenyekiti, weka kiti. Wameweka chao, weka na cha kwako. Itajulikana iwe asubuhi iwe jioni, acha zipigwe kwa jina la Bwana. Tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Mama, baba, unakwenda kushinda. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini unaingia kwenye mtaa, unarara, unapewa na blanketi la wachawi, unajifunika, wafa. Mungu atusaidie.
Kwa mafundisho haya yatakufanya leo ukifika Chanika unawachana. Nasema ukifika Chanika unawachana. Unaanza kushughulika nao. Kwa nini panaitwa Chanika Msumbiji? Jashtuka. Tapigwa nchale. Haiwezekani hapa pakaitwa Msumbiji, maana kuna shida. Halo. Kwa na wewe ukifika unaitafuta Msumbiji, unaanza na wewe unachukua nchare ya rohoni na unaanza kupiga, napiga Msumbiji, napiga Msumbiji, napiga Msumbiji. Unaipiga nchare inaachia kwa jina la Yesu. Lakini ukinyamaza utakaa Msumbiji wakati uko Dar es Salaam. Halo. Mwembe Mtengu. Wangapi wanajua majina ya mitaa? Mnajua? Ombea mtaa wako. Ombea mtaa wako, unyang'anye hela. Mtaa una hela. Mtaa una watu. Mtaa una heshima yako. Any position lazima uikamate kiroho kwa maombi na kwa sadaka. Hivi kama watu wanagombea kiti cha ubunge na wanatoa hela rukuki, huwezi ukaelewa kwamba kiti kina heshima kile. Kiti cha diwani watu wanapambana. Kuna jamaa bwana mdogo mmoja alienda kugombea wakamlaza juu ya mnani, juu ya mkorosho. Wakati watu wako kwenye kura za maoni, yeye tangu asubuhi yuko kwenye mkorosho amepanda juu. Sasa alipanda saa ngapi? Wanamaliza uchaguzi ndio wanamfungua, anashuka, anashangaa, wanaona jamaa anadondoka. Ulikuwa wapi mshikaji? Ah, mimi sielewi bwana. Ondoka kimya kimya. Sio akanirudisha tena kwenye mkorosho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waliokuweka kwenye mikorosho watawekwa wao, watawekwa wao, watawekwa wao, watawekwa wao. Waliosema inama tupite wanakwenda kuinamishwa wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiti chako nakiona, heshima yako naiona, baraka yako naiona, nafasi yako naiona, nafasi yako naiona. Kikakaramasa, mifupa mikavu leo inakwenda kuishi. Bwana anakwenda kufukua yale makaburi. Walizika kiti chako, walizika nafasi yako, walizika watoto wako, walizika miguu yako, walizika position yako. Leo natangaza aliyezikwa anatoka. Narudia tena, aliyezikwa anatoka. Narudia tena, aliyezikwa anatoka. Nasema walizika jina lako wakasema hautakuwepo. Leo natangaza aliyezikwa anatoka, aliyezikwa anatoka, aliyezikwa anatoka. Inua mikono yako, nasema aliyezikwa anatoka. Ninaiona mikono inatoka, ninaiona biashara inatoka, ninaiona ndoa inatoka, namuona mtu anatoka, aliyezikwa anatoka. Ninamuona dada anatoka. Walizika jina lako, walizika miguu yako, walizika mikono yako. Sasa natangaza leo ni siku yako ya kutoka. Wewe inua mikono, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Nasema inua mikono, sijatoa maelekezo mengine. Inua mikono kwanza, inua mikono kwanza. Wale waliozikwa nawaita. Wewe uliyezikwa kwenye mtaa, piga kelele. Wewe uliyezikwa kwenye uchumi, piga kelele. Walikuondolea kiti wakakizika, wakakizika. Kiti kilichozikwa, kiti kilichozikwa, kiti kilichozikwa. Wewe uliyenyang'anywa kiti, walikuondoa kwenye kiti wakakuzika, piga kelele. Wewe uliyeondolewa kwenye kiti, Bwana anashusha moto ushuke sasa. Wale walioondolewa kwenye nafasi wakazikwa, na viona viti vingi vinazikwa. Wewe uliondolewa kwenye position ukazikwa, walikunyang'anya nafasi yako, wakasema hatakaa. Nami naita yeye aliyeondolewa kwenye kiti. Wewe kiti kilichoondolewa na kuita Waliondoa kiti chako cha heshima, kiti chako cha baraka, wakasema ukai. Piga kelele leo na kuita kwa jina la Yesu, itika. Uliondolewa kwenye kiti na bibi yako ulipoketishwa kwenye kigoda. Wewe kigoda, piga kelele. Wewe kaburi, piga kelele. Wewe kuzimu, piga kelele. Kiti chako limekaa joka. Kiti chako limekaa joka. Waliweka joka kwenye lango. Waliweka joka kwenye lango. Bwana, nawashusha watu hawa walioketishwa kwenye mlima Kilimanjaro. Toka, shuka upesi. Walioketishwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kimagano. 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 Wewe uliyewekwa kwenye mlima Kilimanjaro, waliweka elimu yako, waliweka maisha yako, waliweka afya yako. Leo napiga rango, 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 rango lililokamata nchi hii. Toka nchi, sikia neno la Bwana. Wewe uliyekaa kwenye marango ya Lindi kiuchumi, uliwekwa ndani ya mji huu usimiliki chochote. Uliwekewa miguu ya mbwa, uliwekewa miguu ya umaskini, uliwekewa miguu ya ufukara, uliwekewa miguu ya hamna kitu. Baba, katika jina la Yesu, yeye ambaye aliwekewa zuio, walikuweka kwenye kiti cha miungu, miungu ya mababu, miungu ya mabibi. Hiyo mikono yako walizika ili usipate chochote. Hiyo mikono iliyozikwa leo naita viganja, leo naita nyayo, leo naita mikono yako. Unarara, amka sasa, amka sasa, amka uliyelazwa, uliyelazwa makaburini, uliyewekewa maji ya maiti, piga kelele, itika, kushoto kulia kwa moto, hakuna radha. Inua mikono. Mababu zako na mabibi zako walitoa kafara. Wewe uliyekaa kwenye kiti cha kafara, piga kelele kafara, piga kelele kafara. Naona kiti cha Iringa, naona kiti cha Kalenga, naona kiti cha Mkwawa, naona kiti cha machifu. Piga kelele kiti cha chifu uliyeshikilia mtu huyu. Shoto kulia kwa moto. Control, control. Inua mikono. Wewe uliyewekewa zuio, inua mikono. Wewe uliyewekwa kwenye malango ya washiri, toka. Lango la Kiarabu linapigwa sasa, linapigwa sasa. Walimnunua baba yako, walimnunua bibi yako. Piga kelele. Malango ya Kihindi yanaachilia sasa, malango ya Wareno yanaachilia sasa, lango la Bombay linaachilia sasa, lango la Pakistani linaachilia sasa. Kila lango lilokufanya uwe maskini, piga kelele, lango la Wakaguru. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kiti, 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 kiti. Wewe kiti cha makafara, wewe kiti cha makafara, wewe kafara, wewe kafara, wewe kafara, wewe kafara, wewe kafara. Piga kelele sasa. Nakamata kiti, kiti cha Wachaga, nakamata kiti, kiti cha Wapare, nakamata kiti, kiti cha Wafipa, nakamata kiti, kiti cha Wahe, nakamata kiti cha Wazigua, nakamata kiti cha Wabondei. Ulikamatwa usimiliki chochote. Leo naiapisha hiyo mamlaka ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Anza kuitika sasa. Rakataka sairabo. Baba, naachilia moto, napiga moto wako, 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 napindua viti sasa, napindua hicho kiti, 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 napindua hicho kiti kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, raka sairabo, napindua hicho kiti. Walikushikilia, walikushikilia kwenye marango, rango la kuzimu, rango la kuzimu, rango la kuzimu, rango la kuzimu, rango.
La kuzimu, lango la kuzimu, lango la kuzimu, anza kuachia, anza kuachia. Waliweka majini, waliweka chuma ulete, waliweka majini, waliweka chuma ulete. Naiona biashara iliyonyang'anywa kiti, naiona ndoa iliyonyang'anywa kiti, walikushikilia kwenye malango ya 66 66, lango la Freemason nalikamata sasa. Hilo nalo ni lango, hilo nalo ni lango. Walikunyang'anya kiti kwa damu ya Yesu. Piga kelele sasa. Rakatakaraba, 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 ramba sairaba. Nakamata kiti, kiti chao, kiti chao, kiti chao. Walikamata, waliwekewa alama, alama ya umaskini, alama ya babu yako, alama ya bibi yako, alama ya mjomba wako. Walikamata mikono, wakasema utamiliki. Leo napiga lango, lango lao wanakuachilia sasa. Baba anatikisa mbingu, Baba anatikisa nchi kavu, Baba anatikisa majini. Wako watu walioshikiliwa, walikushikilia kwenye anga. Kila unaporara unaona uko kijijini kwenye nyumba ya udongo. Leo nakuhamisha kwenye mararo, kwenye nyumba ya babu yako, kwenye nyumba ya bibi yako, kwenye zizi la ng'ombe. Napiga sasa raka sairabo. Walikuweka kwenye kiti cha Wamasai, kiti chao, kiti cha Wabarabaigi, wakuachilie sasa. Wewe ni lango, lango la fedha walilikamata, shoto kulia kwa moto. Nakamata sasa, nakamata sasa. Kila aliyefungwa, kila aliyefungwa kwenye malango ya ziwa Victoria, kwenye malango ya ziwa Tanganyika, kwenye malango ya ziwa Malagarasi, kwenye malango ya mito, mito mikubwa, walikukamata, walikukamata, wakasema huyo hatatoka, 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 hatatoka. Leo nalikamata lango, leo nalikamata lango, lango la mizimu linaachilia sasa. Walikukamata kwenye mtaa wako, huo mtaa walioufunga, walikunyang'anya kiti, leo tunaweka kiti kila mtaa sasa. Anza kupindua, pindua hicho kiti cha mizimu, pindua hicho kiti cha umaskini, pindua hicho kiti cha umaskini, pindua, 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 na kipindua sasa, na kipindua sasa. Pindua kiti cha bibi yako, omba kwa imani, anza kupindua, piga malango ya mtaa wako, ya nyumba yako, ya ukoo wako. Kuna kiti mahali pale, anza ukipindua, anza ukipindua kwa damu ya Yesu. Baba anapindua kiti, kiti cha mizimu leo kinapinduka, leo kinapinduka, leo kinapinduka. Ulikoshikiliwa, walikunyang'anya kiti, leo naweka kiti kwa damu ya Yesu. Walikunyang'anya kiti, leo narejesha kiti kwa damu ya Yesu. Walikunyang'anya kiti, kiti cha heshima, kila mtu omba. Wewe mama ulinyang'anywa nafasi, nafasi ya ndoa, ulinyang'anywa nafasi, nafasi ya cheo, ulinyang'anywa kiti. Leo inua mikono yako kwa imani. Kipo kiti leo, kipo kiti leo, kipo kiti leo kwenye nyumba yao, kwenye nyumba yao, kwenye nyumba yao, kwenye nyumba yao, kwenye nyumba yao. Walikunyang'anya kiti, leo tunainua kiti. Weka kiti chako, inua kiti chako, omba kwa imani, mwambie Baba, walinifuta, leo naomba kama Yabesi, kama Yabesi. Inua mikono yako, inua sadaka yako, sadaka ya kiti ya kuketishwa. Tulikwambia leo tutakuwa na sadaka. Anza kuinua, semea sadaka yako, mwambie Baba, nakamata nafasi kwa sadaka yangu. Wewe omba, inua sadaka, mwambie Baba, nabatilisha kila makafara, kila matambiko, kila manuizo yaliyoniwekewa, waliondoa kwenye kiti, leo narudi. Inua sadaka yako. Ndiyo makubaliano yetu leo, tunaketishwa, leo tunaketishwa, leo tunaketishwa. Dada unaketi, walikunyang'anya kazi, walikunyang'anya position, wewe ulionyang'anywa nafasi unarudi kwenye nafasi. Wewe inua mikono na iona nafasi yako. Rakata karabaira yandarabakairaboria. Tunaita nafasi, ita nafasi yako, ita nafasi yako, ita nafasi yako, ita nafasi yako. Kamata nafasi katika ulimwengu wa roho. Tunawarejeshea nafasi, nafasi ya utajiri, kiti cha utajiri. Inua mikono yako. Rakatakasaira rakatakarabaira, achilia sadaka yako, omba juu ya sadaka, mwambie Baba, nimesikia habari leo, nimekuja ili niketishwe. Bwana, nataka uketi kwenye hiyo nafasi. Ketisha biashara, ketisha ndoa yako, omba kwa imani. Namuona Bwana anatembea katikati yetu. Leo ni climax, leo ni hitimisho letu. Inua mikono yako. Rakotakasaira rakatakarabaira yandarabakairabo. Tunaketishwa sasa katika ulimwengu wa roho, tunafufuka leo. Tangaza kufufua, Fufua kazi yako, fufua biashara yako, fufua jina lako, fufua cheo chako, fufua maisha yako. Tangaza kufufuka kwa jina la Yesu. Wewe mama, tangaza, hakuna atakaye kuombea. Inua mikono, piga kelele Mungu, piga kelele kwa Yesu. Mwambie walinizika, leo ninatoka, narejea kwenye nafasi, narejea kwenye nafasi. Bwana niketishe. Inua mikono katikati ya wakuu, leo nainuka. Bwana inua mnyonge, Bwana anainua nyonge, Bwana anainua nyonge. Kata unyonge mama, leo nainuka. Mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana sadaka. Rakata karabaira, shika bahasha yako, inua sadaka yako, hata kama ni ndogo. Mwambie Baba, hatua ya kwanza nakamata nafasi, hatua ya pili nakamata nafasi, hatua ya tatu nakaa kwenye nafasi, nakaa kwenye nafasi. Inua mikono yako, omba kwa kumaanisha. Rakata karabaira, nafasi yako tunaiachilia sasa, nafasi yako inaachiliwa sasa, nafasi yako ikamate sasa, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini mama? Unachokiona declare now. Tamka mwenyewe, tamka mwenyewe hiyo nafasi unayoitaka isemee leo. Bwana akupe nafasi sawa sawa na kuona kwako, sawa sawa na kutaka kwako. Inua mikono yako juu dakika chache. Ukiwa umeinua mikono yako juu, yuko mfanyabiashara, biashara yako ilikuwa inaenda vizuri. Naongea na mfanyabiashara uliyekuwa na kampuni, lakini sasa kampuni yako umefunga ama unaelekea kufunga. Biashara yako umefunga ama unaelekea kufunga kwa sababu ya crisis ya fedha. Hali ni mbaya kuliko. Nyosha mkono wako uje mbele. Una kampuni, kampuni umefunga ama umefilisika kabisa ama unaelekea kufilisika. Naomba kiti mketishe mtu. Njoo mbele kwangu hapa. Wekee viti kutokana walivyo, weka viti hapo. Una kampuni yako unafilisika, ni mfanya biashara, una kampuni unafilisika. Naongea na mtu wa namna hiyo. Weka viti hapo, panga viti hapo, nitaita kwangu, viangalie mbele madhabahuni. Sogeza nyuma kidogo. Allah. Keti hapo. Inua mikono yako mwingine kama upo ambaye naambiwa kuna mkurugenzi. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye usije kwa miemko, nikiita nikamaliza usije tena. Naomba ufuatishe nilivyoita. Fuatisha hicho kitu kitoe hapo. Naomba inue mikono. Naita mtu mwingine. Kuna mtu nafasi. Nafasi. Naomba utulize kichwa. Nafasi. Kuna nafasi ambayo umezuiliwa huko unakufanya kazi. Umezuiwa nafasi, usikae. Na unajua hapa nimewekewa, fuata kiti hicho. Umezuiwa nafasi, fuata kiti hicho. Usije kwa miemko. Kuna mtu amezuiwa nafasi. Position. Kaa kwenye nafasi, nafasi ya kazi, kazini ulikoajiriwa huko wamekuzuilia. Naomba usikie kwa makini, usiende kwa miemko. Nafasi kazini ulikoajiriwa. Leta viti si viko nyuma kule. Panga hapo, mimi naita. Inua mikono, twende kiroho, twende kiroho zaidi.
Kazi yake. Oh, tunazuia kazi bwana wewe. We nafasi yake ipo siku nyingi.
Kuna watu wana degree, wanatafuta kazi kuanzia degree hapa. Hujapata kazi na una degree yako, njoo upande huu na upate nafasi. Application zimeenda nyingi, leta upande huu, nenda na law, nenda na law, wakazi upande huu. Upande huu weka hapo. Inua mikono yako juu. Unatafuta nafasi, una apply, hakuna majibu. Mketishe kwenye kiti huyo, amezuia kazi huyo. Na degree, una masters, una PhD, una professional yako, unatakiwa uwe sehemu Lakini uko mtaani wamekufungia mlango, hakuna kwenda upande ule, nakuja huko. Inua mikono kanisa, tuombe kwa malengo. Inua mikono. Naomba usiongee, hujatuma kuongea. Wewe mketishe mtu kwenye kiti basi. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele yako kwa imani. Hao wanataja magari, hao wanataja farasi, hao wanataja uchawi, hao wanataja uganga. Lakini Bwana, leo hii mimi nimekuja kwako, naikamata nafasi niliyonyang'anywa katika ulimwengu wa roho. Bwana, nimeketi, naomba niketishe. Bwana niketishe, Bwana niketishe, Bwana niketishe kwenye nafasi hii, kwenye heshima hii. Naomba heshima, kila mmoja naomba heshima, niketi mahali pa heshima. Wewe kiti uliyepokonywa kwenye mikono yangu, leo nakurejesha, leo nakurejesha. Naikamata nafasi, naikamata nafasi, naikamata nafasi. Anza kukamata nafasi, anza kukamata nafasi. Hicho kitu ilichokaa raba raba kairabo rakataka sairabo, nafasi inaachiliwa, nafasi yake inarejea, nafasi yake inarejea. Kamata nafasi, kamata nafasi, kamata nafasi, kamata nafasi. Kiti ni nafasi, nafasi yake inarejea. Walikunyima nafasi na kurejesha nafasi. Umketishe kwenye kiti. Naondoa uchawi, naondoa uchawi, naondoa uchawi kwenye kiti chako, naondoa uchawi kwenye biashara yako, naondoa uchawi kwenye ajira yako, naondoa uchawi ofisini kwako. Kamata nafasi, kamata nafasi, hiyo nafasi iliyonyang'anywa kwa damu ya Yesu. Rakata karabaira, rakata karabaira. Baba, napambana malango, lango la kuzimu, kila mtu kemea, ita nafasi kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Rakataka, rakataka, unaketishwa, unaketishwa, unaketishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakataira, kamata hiyo nafasi, kamata hiyo nafasi, kataa kufilisika, kamata nafasi hiyo, nafasi yako inarejea sasa, inarejea sasa kwa damu ya Yesu. Nafasi yako inarejeshwa sasa kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi, nafasi ulionyang'anywa, pesa ulionyang'anywa, mali ulionyang'anywa inarejeshwa, inarejeshwa. Hiki ni kiti, kiti cha Kristo. Hiki ni kiti, kiti cha ufalme. Hiki ni kiti, kiti cha miliki. Unaketi, unaketi kwenye utajiri wako. Rakataira, rakataira, rakasaira. Nafasi yako inarejeshwa, nafasi yako inarejeshwa, nafasi yako inarejeshwa. Hiyo nafasi, hiyo nafasi uliyonyang'anywa, iliyonyang'anywa inarejeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi yako, piga sasa, piga sasa. Kila mtu kemea, omba nafasi. Wewe ulioko nyuma, omba nafasi kwa jina la Yesu. Hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako inarejeshwa. Walianua miguu yako, walianua kiti chako, wakapeleka kwa mganga. Leo nakurejesha ndani ya ofisi. Unaketi, unaketi, unaketishwa, unaketishwa ndani ya ofisi yako. Hiyo nafasi unaipata, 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 unaipata. Kila mtu omba hiyo nafasi unaipata mara saba. Wanapigwa, wanapigwa, waliokuzuilia wanapigwa, wanaachia position. Kamata position, omba baba, omba mama, hiyo nafasi yako inarejeshwa. Rakataira, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Hiyo nafasi yako unarejeshwa sasa, unaketishwa sasa, unaketishwa sasa, unaketishwa sasa kwenye hiyo nafasi ulionyang'anywa, ulionyang'anywa, ulionyang'anywa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi yako inarejea mara saba, mara saba. Wakurao wanaliwa, walizuia nafasi yako ya kazi, ya kazi, ya kazi. Unapata hiyo kazi, nafasi ya kazi Nafasi ya kazi ulio apply unapata, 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 unapata hiyo nafasi, unapata hiyo nafasi imeachiliwa. Raka sairaba, hiyo nafasi imeachiliwa leo, hiyo nafasi imeachiliwa leo, hiyo nafasi imeachiliwa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nafasi yako inaachiliwa, application yako, maombi yako yamesikiwa, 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 yamesikiwa. Nafasi yako inarejeshwa. Inua mikono, inua mikono, kamata nafasi kwa ajili yako, kamata nafasi kwa ajili ya watoto wako, kamata nafasi ya familia yako, kamata nafasi ya uzao wako, kamata nafasi ya kihuduma, kamata nafasi ya kiutumishi, kamata nafasi ya cheo, kamata nafasi ulionyang'anywa leo nakuhamisha. Toka kwenye umaskini, toka kwenye tabu, toka kwenye shida, toka kwenye dhiki, toka kwenye tabu, toka kwenye viti vyao, kwenye viti vyao, kwenye viti vyao. Napindua vigoda, napindua vigoda, napindua vigoda, napindua vigoda. Hawatakushikilia. Inua mikono yako, naiona nuru inashuka kwako, inashuka kwako, inashuka kwako. Na uona mti mkubwa unaanguka, unaanguka, mti mkubwa, mti wa mbuyu unaanguka, unaanguka. Walikuweka kwenye mti, mti wenye chumba ndani, unapasuka. Naiona radi inapiga mti, inapiga mti, inapiga mti. Inua mikono kanisa, naiona radi inapiga mti mkubwa, inapiga mti mkubwa. Yuko mtu alishikiliwa kwenye marango ya mti, ninauona mti, jina lako liwekwa chini ya mti, unapasuka, unapasuka wa mti, unapasuka wa mti. Inua mikono yako, na uona mti unapasuka, unapasuka. Radi inatembea, inapigwa radi pale kijijini, inapigwa radi pale Tabora, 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 wanapigwa radi, wanapigwa radi pale Mwanaumango wahudumbia wea, wanapigwa radi. Inua mikono yako, wanapigwa radi. Nenda mbele madhabahuni, wanapigwa radi, wanapigwa radi. Inua mikono, radi inatembea, naiona radi, naiona radi. Inua mikono yako, naiona radi pale Tanga, inapiga Lindi, inapiga chini ya bahari, iko radi inapiga, inapiga, inapiga radi. Raka sairabo kanisa, inua mikono, naiona radi inatembea, naiona radi inatembea, naiona radi inatembea. Kanisa cha masiara, inua mikono yako, inapiga radi, inapiga radi, inapiga radi, inapiga radi. Naona pale Mwanza, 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 inapiga radi. Rakabaka, rakashaka, yakasaka, inapiga radi, inapiga radi pale Mwanza. Gamboshe, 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 panda madhabahuni, Gamboshe, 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 Gamboshe. Inua mikono, inua mikono, napiga Gamboshe, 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 yo Gamboshe, yo Gamboshe, yo Gamboshe, yo Gamboshe, napiga Gamboshe, napiga Gamboshe. Inua mikono, radi inatembea, radi inatembea pale Gamboshe, pale Gamboshe, pale Gamboshe, pale Gamboshe. Inua mikono, hii ni saa ya vita, hii ni saa ya vita, operation, saa ya vita, saa ya vita, saa ya vita, saa ya vita. Inapigwa radi kwenye mlima, mlima babu yako, riamba ya mfipa linapigwa, linapigwa, riamba, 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 riamba ya mfipa, anapigwa radi, anapigwa radi pale Katavi walikushikilia, pale Rukwa, pale Rukwa, naiona radi pale Kigoma, pale Kigoma, pale Kigoma walikamata maisha yako, napiga radi, radi inapigwa rakataka, naiona radi inatembea kwa moto. Bwana anapiga radi, Bwana anapiga radi. Inua mikono, wanapigwa radi, wanapigwa radi, Bwana anapiga radi, Bwana anapiga radi, Bwana anapiga radi. Keurankuba, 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 napiga radi kwa jina la Yesu. Bikairabo, mzimu, mzimu wa radi, wenkuba, piga kelele, rakakaka, rakaka, keurankuba, nakamata keurankuba pale Kagera, keurankuba, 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 napiga Kagera, keurankuba, achia, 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 inua mikono, inua mikono, Inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Hakuna cha mkubwa.
Napiga, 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 napiga.
Chanika, hakuna utajiri. Chanika utajiri hapana.
Keurankuba, keurankuba, keurankuba. Napiga sasa. Walikuweka wewe ni mzimu. Keurankuba na kutandika na achia radi toka mbinguni. Inua mikono, mzimu wa radi pale Tabora, pale Tabora, pale Tabora, pale Tabora, pale Tabora, pale Tabora. Naiona radi inatembea, naiona radi inatembea, naiona radi inatembea. Beba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Naiona radi huko mlima, huko mlima bibi yako unafyatuliwa, unafyatuliwa, unafyatuliwa. Wanapigwa radi, wanapigwa radi. Inua mikono. Bahati mbaya, bahati mbaya, bahati mbaya, radi itakupiga wewe. Inua mikono. Wakuu wa bahari wanapigwa radi, wakuu wa anga wanapigwa radi, wakuu wa nchi kavu wanapigwa radi. Inua mikono. Naiona radi. Control, naiona radi. Naiona radi. Naiona radi. Naiona radi. Toka mbinguni. Toka mbinguni. Ulishikiliwa kwenye radi. Inua mikono, naiona radi. Inua mikono, naiona radi. Inua mikono, naiona radi. Waliweka uchawi wa radi. Inua mikono, naiona radi. Uchawi wa radi pale Kigoma. Yuko mtu ameshikiliwa kwenye marango ya ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa. Ishara ni radi. Kuna mwingine amefungwa kwenye mawingu. Kiti chako kiko mawinguni. Namuona mtu mmoja Msukuma, umefungwa kwenye mawingu. Piga kelele wewe wingu la Kinyamwezi. Bwana anapiga radi. Itika, kuna joka anapigwa radi sahihi. Inua mikono. Walikuwekea zuio kwenye mwili wako. Kila mawingu yakiingia unaumwa. Na mkamata Mungu wa kwenye mawingu. We mawingu, wewe kasoba,
Ah, wewe baba unajua nini wewe jamani?
na kuapisha, achilia.
Unaniharibia mtoto huyu.
Inua mikono, kuna mtu amefungwa kwenye wingu zito. Mungu wenu ni Mungu wa mvua. Mvua.
Siri zetu unazijuaje wewe baba wewe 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 wewe?
Mvua. Mungu wa mvua. Na mkamata Mungu wa mawingu
Haki ya Mungu.
katika jina la Yesu. Wewe Keurankuba, Mungu wa radi, mzimu wa radi ulioko Kagera, kwenye ziwa Rweru, piga kelele, itika
Sadaka yake ni kubwa.
na kuapisha kwa moto ulikofungwa.
Sadaka yake ni kubwa. Hapana.
Nageuza uteka, nageuza uteka, toka kwenye radi. Wanapigwa radi wakuachie, wanapigwa radi wakuachie, wanapigwa radi wakuachie. Radi imetembea, wamepata madhara makubwa. Walioshikilia faili lako, walioshikilia nafasi yako, wanapigwa radi. Radi inatembea kwa moto, radi inawapata walipo, wanapigwa radi wakuachie, wanapigwa radi wakuachie, wanapigwa radi wakuachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Chanika utajiri hapana, Chanika, Chanika utajiri hapana.
Hebu inua mikono yako juu, sema ee Yesu, nakamata kiti majira haya. Bado kuna mtu hajasema majira haya, majira haya, saa hii, nafasi niliyonyang'anywa na ikamata. Makofi kwa Yesu. Wakulao wanaliwa, Waliokupiga radi watapigwa radi. Waliokupiga radi watapigwa radi. Nasema waliokupiga radi watapigwa radi. Ndani ya masaa 24 kitaeleweka. Hujanielewa? Nasema kitaeleweka. Nikikwambia radi ni radi kweli kweli. Tarajia simu. Nasema tarajia simu. Anza kubeba watu kule nyuma. Nasema tarajia simu. Nasema tarajia simu. Nasema tarajia simu. Nasema tarajia simu. Waliokushikilia wanakwenda kusaga meno ndani ya wiki hii. Walikuwekea magonjwa, mapresha, ufe ufe. Sasa wao ndo wanaenda kukatika. Narudia tena, ndani ya masaa 24 waliokuonea Mungu atawafanya waaibike mbele yako. Nasema hebu tulia. Kuna mtu mmoja afya yako imebadilishwa. Afya yake imebadilishwa. Afya ulionayo sio ya kwako. Mwenye afya waache we, wadake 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 wadake. Wai wai wai. Inua mikono kanisa, inua mikono. Naongea na watu. Kuna watu ama kuna mtu, naomba inua mikono, sijakwambia ongee. Afya yako ulionayo sio ya kwako. Wewe umebadilishiwa. Kuna mtu hayo magonjwa ni ya kwake kakuwekea wewe. Nami nayahamisha sasa. Nami nayahamisha sasa. Nami nayahamisha sasa. Hayo magonjwa uliowekewa, uliowekewa, uliowekewa yanaondoka, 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 yanarudi yalikotoka. By power, by force, by force, by force, yanaondoka. Yaondoe, yaondoe magonjwa hayo, yaondoe magonjwa hayo, yaondoe magonjwa hayo. Ondoa pressure, ondoa kisukari chao. Walikuwekea magonjwa yao, walikuwekea magonjwa yao, walikuwekea magonjwa yao. Holy Ghost taraba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba, ramba takaraba. Wahudumu fanya kazi, wahudumu fanya kazi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, kataa magonjwa. Huyo mtoto wako, huyo mtoto wako wamemwekea magonjwa mtoto. Hayo sio magonjwa yake, hayo sio magonjwa yake. Wamewekea kifua kikuu. Huyo raba, rimbose, rimbase, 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 rimbase.
Natoa siri.
Naondoa magonjwa. Umekataa kuomba wafa, utakufa wewe. Inua mikono, inua mikono, piga magonjwa, piga magonjwa. Naongea, kuna mtu umewekewa magonjwa, umewekewa magonjwa sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako.
Tumehama, tumehama.
Mtoto wako huyo, mtoto wako huyo, wamewekea magonjwa, wamewekea magonjwa, wamewekea magonjwa, wamewekea magonjwa.
Tumekufa, tumekufa, tumekufa.
Inua mikono mpaka nyuma kule. Ninaona kifua, naona kifua chako, naona kifua chako, naona kifua chako, naona kifua chako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Naomba inua mikono. Najua wengine wanasiasa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Naomba inua mikono yako juu. Bado kuna mtu mmoja. Kifua chako. Kifua chako. Kifua chako. Kifua chako. Kifua chako. Umepewa kifua cha babu yako. Umepewa kifua cha bibi yako. Yale magonjwa aliyomuua yako kwako. Nami nakuvua hiyo nguvu. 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 Mtu mmoja wa mwisho unatakiwa kufa badala anayetakiwa kufa. Naomba inua mikono, kuna mtu akufa. Naomba kanisa inue mikono. Kuna mtu mmoja umetupiwa kifo cha mtu. Amechukua kifo chake kakutupia wewe, kachukua uhai wake, uhai wako kajiwekea yeye. Power of exchange. Wamegeuza kifo kimekuja nyumbani mwako. Inua mikono, bado kuna mtu uliyegeuziwa kifo. Inua mkono, naona kuna mtu Ukuwa na presha, ulipoenda kumuona mwenye presha, presha ikawa presha kwako na inakupeleka kaburini na kisukari. Toka, achilia kwa jina la Yesu. Inua mikono
Mama, mama, wewe mama, mimi ni mama amenifundisha uchawi. Mama yangu ndiye aliniletea uchawi. Mama yangu ndiye alinifundisha.
na kutoa uchawi na kutoa kifo.
Mama yangu ndiye alinifundisha. Mama yangu ndiye alinifundisha. Mama yangu ndiye alinifundisha.
Toka ndani, achilia. Ondoka ndani ya mwanamke huyu mnamtesa. Unaaibika, aibika, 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 aibika.
Ninaibika, ninaibika. Mama Elia nisamehe. Mama Elia nisamehe dada yangu. Dada yangu nisamehe. Dada yangu nisamehe. Ninaona aibu.
Toka aibu.
Ninaona aibu.
Magonjwa uliyowekewa yanarudi alikotoka kwa jina la Yesu.
Ninaona aibu. Ninaona aibu. Ninaona aibu.
Magonjwa uliyowekewa yanarudi alikotoka kwa jina la Yesu. Magonjwa uliyowekewa yamerudi, anakondoka huyo. Magonjwa uliyowekewa yanaondoka. Magonjwa na mateso uliyowekewa yanaondoka kwa jina la Yesu. Magonjwa uliyowekewa yanaondoka katika damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yanarudi yalikotoka. Shughulika na huyo. Walibadilisha afya yako. Aliyekunyang'anya afya na mvua, toka pepo, ondoka,
Hapana.
ondoka ndani ya mwili huu, ondoka, ondoka, ondoka.
Lazima afe. Anakufa. Aishi.
Anaishi, anaishi,
Kwa nini? Tunasiara yeye.
anaishi, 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 anaishi.
Lazima afe. Hatumwachi.
Sema ninaishi, sema ninaishi, sema naishi, ninaishi.
Hapana.
We mauti, toka! We mauti, toka! Makofi ya shangwe. Kuna watu umaskini ulio nao sio wa kwako. Unaishi maisha ya mtu mwingine na yule mtu mwingine anaishi maisha yako. Leo nakurudisha kwenye maisha yako, yeye achukue maisha yake. Narudia, aliyechukua maisha yako anaondoka ndani mwako kiroho na kimwili. Yeye achukue maisha yake, yeye achukue maisha yake, yeye achukue maisha yake. Namuona bosi anapanda cheo kwa sababu yako wewe. Inua mikono. Kuna mtu ulipoenda kwenye kazi aliona wewe ni mtu wa kupanda, mtu wa kung'aa, akakuchukua wewe. Yeye amepanda, wewe unasaga rami na kutoa kwenye maisha ya kiti cha bosi wako. Amekuwekea umaskini akachukua utajiri wako. Nami narudisha utajiri wako. Nami narudisha utajiri wako. Nami narudisha utajiri wako. Nasema narudisha utajiri wako. Inua mikono yako. Maisha ya utajiri waliokunyang'anya, maisha ya heshima ulionyang'anywa, funguka.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.